Naomba tunaeleza wananchi wa daraja mbili, tutamburuza msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa ile kata mahakamani, na huyu aliotangaza kuwa mgombea kwa mtutu wa bunduki naye tutaburuza kama ambavyo sheria na mawakili watavyotuelekeza. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi wa daraja mbili, Kaloleni na Usunye JR, kama ambavyo tutakaa kwenye vikao vya chama, hatutakubali tena huu mchezo wakafanya maeneo mengine. Hapa tumechora mstari mwekundu, sheria inaelekeza baada ya siku 30 malalamiko ya chama cha siasa yaliyotokea siku ya kupiga kura yanatakiwa yasajiliwe kwenye mahakama, na sisi tutafanya utaratibu. Chama chetu kina panel ya mawakili wazuri, tumeshakaa nao katika hatua za awali kwenye provisional stage, tumesha table baadhi ya nyaraka na taratibu za kufungua kesi zinaendelea, na wakati tunapeleka kesi tutawaita tena waandishi wa habari kuwajulisha kwamba huu ni wakati mwafaka sasa sisi kufaili kesi zetu huko mahakamani. Jambo la nne, tunalilaani jeshi la polisi wilaya ya Arusha mjini kwa kuvuruga uchaguzi na kushiriki matendo ya kuvuruga uchaguzi. Tunalilaani sana. Jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni, halijiamulii mambo ovyo ovyo kama lilivyofanya kwenye uchaguzi huu. Lina utaratibu, kuna kitu kinaitwa Police Auxiliary Act na kanuni zingine ambazo zinaongoza jeshi la polisi. Tutahakikisha watu wote ambao walivuruga uchaguzi tutawasuu kama sheria inavyoelekeza, tutawashughulikia kama sheria inavyoelekeza, akiwepo huyu anaitwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwa sababu kama kamanda wa polisi wa wilaya atakuwepo, uhalifu utafanyika mbele yake, asichukue hatua, maana kuna maelekezo amepewa na bosi wake ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya kuhakikisha kwamba wahalifu wote hawafanyi chochote, wanafanya wanachotaka, wanajeruhi watu, wanataka kuua watu, wanaharibu uchaguzi na hawafanyi chochote. Kwa hiyo ni maelekezo, na sisi tutachukua utaratibu, tunazijua sheria vizuri, tutamwandikia barua mkuu wa wilaya naked hand, wala hata sio kificho, kumueleza ni namna gani alivyoharibu uchaguzi. Tutamwandikia na mimi tutampelekea wenyewe, wala hataogopa kuwekwa ndani masaa 48. Tutafanya kwa sababu hii nchi inaongozwa kwa sheria, taratibu na kanuni na sio mambo mengine. Tutafanya kabisa, tutampelekea official barua ya kumwandikia vitu vyote alivyovifanya kama malalamiko yetu kama chama cha siasa kwake. Na sheria inaturuhusu kwamba lazima tupeleke majalada mahakamani, tutapeleka na yeye tutampelekea barua tukimwonyesha uovu alioshiriki kuufanya hadharani kabisa, kuhakikisha kwamba anavuruga uchaguzi huu. Idadi ya wapiga kura waliojitokeza kupiga kura ni wapiga kura 1788. CHADEMA ilipata kura 915. CCM ilipata kura 861. Demokrasia Makini walipata kura 1 na kura 11 ziliharibika. Idadi ya wapiga kura waliojiandikisha kupiga kura mwaka 2015 kwenye kata ya Usunye JR ni wapiga kura 12,049, lakini walijitokeza kupiga kura tarehe 12 mwezi wa 8 ni wapiga kura 1788, ambao ushindi wa mgombea wa CHADEMA Bwana Mbore Joseph Albert ni asilimia 51.2 na mgombea wa CCM alipata asilimia 48.2. Na ratio ya wapiga kura waliojitokeza kupiga kura ile kutafuta voter turnout ratio, ukichukua wapiga kura 1788 waliojitokeza kupiga kura ukaweka chini ya wapiga kura 12,049 waliojiandikisha mara 100, utakuja kujikuta asilimia ya wapiga kura waliojitokeza ni 14.3. Haya ndio matokeo halali yaliyothibitishwa na mawakala wetu ambao wana akili timamu, wenye mafunzo, na ndio maana tukasema leo tunaita waandishi wa habari kuyapinga matokeo yaliyotangazwa na wasimamizi wasaidizi wa vituo, kwa sababu ni hayana uhalisia kabisa.
Huku Idi Mkulu akinyanyua jiwe akawa anipiga kwenye kisogo wakati nataka kukimbia. Nilianguka. Niliangukia aliyebeba kisu. Wakati nakwepa anataka kunichoma kisu cha shingo. Wakati huo ule dada alipiga kelele. Huyu Ibra ambaye amejeruhiwa sana alianza kuzuia kupambana nao. Nilipata chanzi ya kunyanyuka na nikajikuta kwamba nakimbia nyuma ya jengo la Lenana kwenda kujibanza sehemu, huku aliyekuwa ananiokoa akibaki akishambuliwa. Kwa hali hiyo, wakati nashambuliwa, polisi wanapita na Na simu inaita ya OCS wa Kaloleni kwa sababu alikuwa ni mchaji wa kituo. Anauliza vipi maendeleo huko unakozunguka, kuna watu wanazuia tena watu. Sasa hiyo niko hoi, namwambia hapana, nimeshambuliwa na kuna mtu anauawa. Polisi wanakuja, naambiwa toka, na katibu wangu ananisaidia kunitoa barabarani kuja kuwaona polisi. Gari ya mbunge nayo inafika nyuma ya gari ya polisi. Bado wale watu wako pale pale hawajasogea. Naambia polisi waliotaka kuniua ni hawa, na waliomchoma choma visu ndio hawa hawa. Bado wale watu hawakulikimbia jeshi la polisi, walilifuata jeshi la polisi huku wakitaka kumshambulia mbunge mbele ya OCD. Baada ya situation ile ilikuwa kurupushani, kung'ang'ana kumpiga mbunge, na baada ya hapo nguvu zilizidi kuniishia. Sikujua kilichoendelea tena, nilikuja kujikuta niko hospitali ya Mount Meru. Nilikuta niko hospitali ya Mount Meru. Nimeshonwa mkononi, shingo inauma, sehemu iliyopigwa na jiwe kwenye taya, mpaka leo siwezi kutafuna kitu.